Ndugu zangu wapenzi, ikumbukwe tupo kipindi muhimu sana, kipindi cha shahr Rajab, cha mwezi wa Rajab. Rajabun shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Mwezi wa Rajab mwezi wake Allah jalla fi ula, lakini pia Shaabani mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Ramadhani ni mwezi wa ummati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kupitia fadhila hizi tupate kidogo tena hayatu sahaba, pecho kilemba changu, tupate hayatu sahaba, tupate hayatu sahaba. Tusome mlango wa uvumilivu wa mateso kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uvumilivu wa shida na mateso kwa ajili yake yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tahammulu Khabbab bin Arat radhiyallahu anhu shadhaid. Khabaru Khabbab ma Umar radhiyallahu anhuma. Akhraj Ibn Sa'ad an ash-Sha'bi qala دخل خباب بن أرت رضي الله عنه على عمر بن الخطاب رضي الله عنه فأجلسه على متكئه وقال: ما على الأرض أحد أحق بهذا المجلس من هذا إلا رجل واحد. قال له خباب: من هو يا أمير المؤمنين؟ قال: بلال. فقال خباب: ما هو بحق مني، إن بلالا كان له في المشركين من يمنعه الله به، ولم يكن لي أحد يمنعني، فلقد رأيتني يوما أخذوني فأوقدوا لي نارا ثم سلقوني فيها، ثم وضع رجل رجله على صدري، فما اتقيت الأرض أو قال برد الأرض إلا بظهري. قال: ثم كشف عن ظهري فإذا هو قد برص. كذا في كنز العمار. ذكر ما لقي خباب رضي الله عنه من الأذى في الله، وعند أبي نعيم في الحلية عن الشعبي قال: سأل عمر رضي الله عنه بلالا عما لقي من المشركين، فقال خباب: يا أمير المؤمنين، انظر إلى ظهري. فقال عمر: ما ورأيتك اليوم؟ قال: أوقدوا لي نارا فما أطفأها إلا وذك ظهري. وعنده أيضا وابن سعد وابن أبي شيبة كما في كنز العمار. Mlango wa kuvumilia shida kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Habari za Sayyidina Khabbab ibn Aratu pamoja na Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Anaeleza Ibn Saad kutokana na Shaabi, anasema aliingia Sayyidina Khabbab ibn Arat radhiyallahu anhu, alienda mpaka ofisini kwa Sayyidina Umar, faajlasahu ala mutakiihi, akaenda kukaa katika kiti chake kile cha presidenti cha kuegamia, sawa eh? Akaenda kukaa kwenye kiti cha Umar, kakaa namna hii. Alivyokaa pale, akasema Umar, ma ala al-ardi ahadun ahaqqa bihadha al-majlis, wallahi hakuna mtu yoyote katika huu mgongo wa ardhi mwenye haki ya kukalia hichi kiti isipokuwa mtu mmoja tu. Mtu mmoja ndo namruhusu akae hapa.
Huyo ndo mwenye haki. Akasema Khabbab, ma huwa ya amira almu'minin, ni nani nitajie? Akasema Bilal. Huyu ni Bilal ibn Rabah, kwa sababu Bilali yeye ameteuliwa akae pale. Kwa sababu gani? Khabbab asema ma huwa bihaqi minni, ana haki gani zaidi kuliko mimi Bilali? Akasema Sena Umar, kiti hiki wanakaa watu walopata mihanga, walopata shida kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah bana. Sasa kile kiti heshima yake watu kukaa ni wale watu walioteseka sana kwa ajili ya dini, ndio walikuwa wakikaa pale. Angalia watu wanatukuzana kwa juhudi zao. Hii inatufundisha wale kudama. Kuna ulama na kuna kudama. Kwa Kihindi tunasemaje? Kuna sati na plana sati. Tike tik tak. Allah kabur farmahe. Semeni amin.
Amin.
Kudama ni wale watu waliotangulia katika harakati za kidini. Kwa Kihindi tunaita burzugu. Sawa, burzugu. Wale watu walioipata rehebani. Rehebani kwa Kihindi walioipata njia, kasimama katika namazi sawa sawa, katika sala zao, hao ni muslimani, yani Waislamu. Sawa eh? Kisema tike manake sawa eh? Sasa Saina Bilali katangulia na kafanyishwa mihanga. Omar anamsimulia Khabbab, Bilali alikuwa akiadhibiwa, aliwekewa jiwe kubwa kifuani mwake likawekwa, akawa ameminywa chini. Sasa kwa ile tabu aloipata, basi ndo mwenye haki nikitoka mimi akae. Huyu ndo akasimulia sema, wewe Amira al-Mu'minin, Bilali mimi hanishindi mateso nilopata, kwa sababu mimi mateso yangu hususan almustadhafina la nasira lahum, walikuwa wakichukuliwa biljalsi, kwa kufungwa na kupigwa, walatashi na kiu kuwekwa. Almustadhafina, wale watu wanyonge, la nasira lahum, hawana mtetezi. Miongoni mwao mimi katika masahaba wanyonge. Katika adhabu nilizozipata Maka, Sheikh Omar kaenda juzi ananisimulia, anasema kuna joto Maka. Sasa sikiliza, Khababu anasema lile joto la Maka alikuwa akivuliwa shati, wallahi you can imagine, na ule mchanga moto anaburuzwa, anaburuzwa, kisha baada ya hapo unawashwa moto. Ule moto makele ardhi kuunguza inaonekana bado, na anaburuzwa kwa wanyama hivyo, kisha unachukuliwa moto. Baada ya ule moto ukiwashwa, analazwa juu ya yale makaa ya moto, alafu mtu mmoja ananyanyua mguu wake anamkandamiza kifua chake, anasema hata barida al-ardh, mpaka ardhi ikapata baridi. Manake alikuwa akiungua kama mshikaki, yakatoka mafuta katika mgongo wake. Yalipotoka yale mafuta katika mgongo wake mpaka yakazima ule moto, maana yake ndo mpaka ardhi ikapoa kutokana na joto la moto. Haikupoa kwa maji, damu na mafuta yanayotoka katika mgongo wangu. Haya yote nimekutana naye. Kisha akamwambia Amir al-Mu'minin, shufu dhahari, angalia mgongo wangu uliobakia na vidonda. Akalia Omar akasema, wewe una haki kuliko pengine hata wewe Bilali hajafikia hapa. Hii ni babu tahammulu shadaid fillah. Wafikiri watalipwa nini hawa? Mbele yao iko pepo. Waliteseka na walisubiri, na si kwamba mtume alikuwa hajui. Ukisoma mbele ya kisa hichi au nyuma, kuna habari Za Sayyidina Ammar pamoja na mzee wake Yasir pamoja na mamake Sumaya radhiallahu ta'ala anhum. Sayyidina Ammar anamkuta mzee Yasiri ni katika watu waliowekwa siku 6 na njaa, wapo kizuizini, wakawa wanapigwa, ananyongwa na kamba kwa nyuma mzee Yasir. Mtume anaona Sayyida Sumaya ni katika wanawake mashahidi waliofia Maka, shahidi wa mwanzo Sumaya katika Uislamu. Na huyu mama aliambiwa ukufuru, kufuru, yeye alikuwa anasema tu ahadu ahadu. Kwa nini alikuwa anasema ahadu? Kwa sababu miungu siku ile ilikuwa mingi, kwa hiyo anamkusudia Allah. Akapigwa, kisha wakachukuliwa farasi wawili, mmoja akafungwa kamba mguu wake wa kuume, mwingine mguu wake wa kushoto, mbele ya mtoto wake wa kiume, tena mbele ya mume wake. Kisha wale wanyama wakapewa amri, wakawa wanakimbia huku, basi mama akawa anachanika kama nguo. Wata'ana Abu Jahali ala qubuliha famatat shahida. Abu Jahali akachukua mkuki akamtoga sehemu yake ya siri. Angalia mtu hata akibakwa maumivu. Sasa huu si ubakaji, mkuki umepita. Mtume asema sabran ala Yasir fa inna maw'idukum aljanna. Mtume amepita. Madha taiduna ya, unatuambia endeleeni kuwa na subra, inshallah hadi yenu peponi. Peponi. Nafikiri Amari alipitia sehemu gani? Amari aliumia sana kumwona mamake anauliwa kidhalili, babake anauliwa kidhalili, naye ni mtoto anauonja uyatima mapema, na hata naye mwenyewe aliondoka kwa kuuliwa duniani. Kuna familia katika dunia zimekosa, lakini akhera zimefanikiwa sana. Waqaha ajruhu ala Allah, ameukuta ujira wake kamili kwa Mwenyezi Mungu. Wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardati llah fa inna Allaha raufun bil ibad. Kuna watu wanaziuza nafsi zao kutafuta radhi za Mungu, na Mungu ni mpole juu ya watu wa sampuli hii. Tuige Waislamu, tupite njia hizi jamanini. Anna dunya fatara basita, dunia ni maisha mafupi na tutaiacha. Umiliki utakachomiliki, one day yes utakufa. Kwa hiyo kufa kupo, maandalizi na sisi taklifati ndogo ndogo kwa ajili ya dini itakiwa tusinune, tufurahi, seme tunasumbuana sana. Hakuna kusumbuana, ndo dini yenyewe inakuja inshallah. Hizi ni fadhila za Rajab, tumepata kuisikia hayatu sahaba, bila kusahau kumwombea dua Sheikh Maulana Yusuf Kandhlawi kwa harakati yake kubwa amesababisha leo tumemjua sahaba mtukufu kama huyu Khabbab bin Arat. Masahaba wako 124,000. Watu hawajui masahaba. Kuna mtu alikuwa akisikia mtu anamtaja Mus'ab bin Umair, kijana wa kitajiri, kaacha utajiri, kaishi maskini, anauliza kwani kuna masahaba wengine zaidi ya wale wanne? Yaani anajua masahaba wa Mtume ni wanne. Unaona, Mtume ana masahaba wa kiume na wa kike. Hawa wote ndo viigo vyetu sisi, kwa hiyo tuwaige, na hawa ndo tafsiri halisi ya Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu awape radhi na tukutanishe pamoja na wao siku ya Kiyama. Baada ya kuyasema hayo, niingie upande wa pili. Upande wa pili tugeuke.